Mtazamaji wa ST Bongo, langu jina ni Alia Abdulaziz na kipindi hewani ni Twende Jikoni. Najua mnakijua kipindi chetu pendwa cha kujifundisha mapishi tofauti tofauti nchini Tanzania, nje ya nchi, na mapishi ya aina tofauti tofauti na ya kabila tofauti tofauti. Heri ya mwaka mpya mtazamaji wangu wa Twende Jikoni, ni fursa nyingine mpya ya kujifundisha vitu vipya kabisa mwaka mwingine kabisa wa 2023. Nipende tu kukukumbusha wewe unaweza kunipa fursa mimi ya kukupikia chochote unachokipenda wewe kwa kuni DM mimi alu_aziz au comment kwenye Instagram yetu ya ST Bongo kwenye comment. Utuambie tu ni pishi gani haswa wewe ungependa kuona. Kama kawaida yangu mimi niko hapa kukufundisha mengi na vyakula tofauti tofauti. Lakini leo nina jambo langu nimekuandalia na surprise kabisa nimekuandalia. Kama mnavyonijua huwa sipendi kula mwenyewe. Mtazamaji, leo napika nini na niko na nani, yote utayajua kupitia kipindi chetu cha Twende Jikoni. Lakini sasa hivi nikupeleke katika break fupi kabisa, nikupe muda wa kujiandaa wewe, ukae, utulie, utafute karatasi na kalamu ili tujifundishe pishi letu la leo. Yes, mtazamaji wangu, na wings au wings ambayo ina sukari kabisa, lakini kwa hotelini, kwa lugha ya hoteli tunaita sticky wings. Huu ni kuku ambayo tunampika alafu tunamtupia sukari kidogo, anakuwa na utamu wa chumvi, limao, lakini pia anasikika ile sukari yake. Naamini wengi wenu mmeshakula mahotelini na kuwa mnajiuliza hili pishi haswa linapikaje, na mimi ndo maana niko hapa kwa ajili yenu. Sasa hivi nimeshaosha wings yangu, nimeosha vizuri na limao na nikakausha kabisa. Na kwa mahitaji ya leo tutahitaji chumvi, tutahitaji soya sauce, tutahitaji chicken masala, yani viungo vya kuku, tutahitaji pilipili manga, lakini tutahitaji kitunguu saumu kwa wingi pamoja na chumvi. Usisahau kuweka vitunguu saumu yako kwa nyingi because kuku inakuwaga na kiharufu na kishombo. Ukifeli kuweka kitunguu saumu italeta ile shombo yake, itanuka, yani haitakata shombo ya kuku. Kwa hiyo kitunguu saumu ni muhimu sana kwenye hii pishi. Kama wewe ni mpenzi wa pilipili, hapa unaweza kuweka paprika, unaweza kuweka pilipili nyekundu, lakini pia unaweza kutwanga pilipili kama hii, utwange vizuri alafu uweke ili pate ile muonekano na nanili ya kuwasha. Sasa hivi mimi nitaweka chumvi kijiko kimoja, nitaweka soya sauce, nitaweka chicken masala au viungo vya kuku, nitaweka pilipili manga, nitaweka kitunguu saumu, na kama mimi nilivyowaambia nitaweka kitunguu saumu nyingi, nitaweka tangawizi kidogo au unaweza pia usiweke kabisa, na nitachukua tomato paste kijiko kimoja. Na baada ya hapo nitachanganya viungo vyangu. Mtazamaji wangu, siri ya nyama kama nyama, kuku, samaki, siri yake kubwa ni kuweka kitunguu saumu na kuweka limao. Na mimi leo naweka vinegar instead of limao, lakini kama nyumbani una limao, kama una ndimu, kama una ile ndimu ya unga, vyote unaweza kuweka, lakini leo mimi nitaweka vinegar.
Na sasa hivi nimeshachanganya viungo vyangu, mimi nitaenda kunawa mkono alafu tutarejea. Mtazamaji wangu, kama wewe ni mtu wa kazini, kama wewe ni mtu ambaye uko busy sana, wewe ni mtu ambaye haukai nyumbani muda mwingi au hauna muda kabisa, unaweza kuchukua pakiti kama hata tatu za wings, umarinate kama hivi nilivyokuambia kwa kutumia chumvi, soya sauce, chicken masala, pilipili manga, kitunguu saumu pamoja na tomato paste, uchanganye vyote kwa pamoja. Na muda kama huu sasa hivi unaweza kuweka kwenye vile vifuko vya kuweka kwenye friji, alafu utupie kwenye freezer. Siku ingine kabisa ambayo unaona unatamani wings, hauanzi tena kufanya kazi ya kumarinate, unachukua tu unatoa kwenye freezer, unayayusha, unachoma. Hii itakuokolea muda, lakini pia itafanya kuku wako waingie viungo. Manake hii kuku, the more kuku inavyoendelea kukaa kwenye friji na viungo vyake, inaendelea kumarinate, yani inaendelea kufyonza hivi viungo tulivyoviweka na inaendelea kufanya kuku wetu awe mtamu zaidi. Kwa hiyo kama hauna muda, unaweza kuweka vingi tu kwenye freezer, utupie zako kwenye freezer, siku una hamu ya kupika unaweka. Sasa mimi nitaacha marinate kwa dakika 20, lakini pia tu nikukumbushe kipindi hewani ni Twende Jikoni, na leo nakupikia wings. Wings ya sweet and sour au sweet wings au sticky wings. Hizi zinakuwa zina majina tofauti tofauti, lakini mimi naijua kama sticky wings. Ni wings ambayo inapikwa na viungo vya kawaida, lakini pia inakuwa ina ladha ya sukari. Na baada ya kuacha marinate kwa dakika 20, nitaandaa sasa, huu ni unga wa ngano na nitaweka chumvi, nitaweka chicken masala na nitaweka pilipili manga. Tunafanya hivi ili unga wetu kidogo uwe na ladha. Alafu tutachanganya vizuri. Alafu sasa ule kuku wetu tutamdip kwenye unga. Tunamdip kwenye unga ili hizi viungo tulivyoziweka zisishuke kwenye mafuta. Unga itasaidia kubeba, yani kuficha hizi viungo. Na utafanya hivyo mpaka kwenye kuku wako wote yani. Na mtazamaji wangu, kama pia Wewe ni fan wa pilipili, hapo kwenye unga wako unaweza kuweka pilipili ya unga ili iweze kusikika vizuri. Baada ya kuweka kwenye viungo, unaweza kuweka pia kwenye hii unga wako ambaye mimi natumia kuweka kwenye kuku wangu wenye viungo. Najaribu kukombeza hizi viungo nisiviache kwenye bakuli. Na sasa hivi nimeshamaliza, nitasafisha kidogo jiko langu, alafu sasa tutaanza kuchoma. Na mtazamaji wangu, sasa mimi nimeshaweka kuku wangu ambaye nilikuwa nimemweka na viungo. Viungo vyangu ni vile vile chumvi, chicken masala, soya sauce pamoja na kitunguu saumu. Alafu sasa hivi nikaweka unga wangu nikaweka pia chumvi na vile viungo nilivyotumia ku marinate kuku, nikachanganya vizuri alafu nikaweka. Sasa hivi ndo nimepata kitu kama hichi. Na katika uchomaji unatakiwa kuchoma na mafuta yaliyopata moto kabisa. Maanake ukichoma na mafuta ya baridi pia hivi viungo ambavyo tumeviweka vyote vitanyonya kwenye mafuta. Na nitaweka hivi nusu, alafu baada ya hapo nitakuja kuweka tena. Mtazamaji, kama ndo kwanza umewasha TV yako, kipindi hewani ni Twende Jikoni, na leo tunatengeneza sticky wings au sweet and sour wings. Huku kuku tunamfahamu anaweza kuwa in drumstick, yani anaweza kuwa ni kwenye mguu kabisa au kuku mzima, lakini huu kuku haswa unapika viungo vya kawaida, lakini yenyewe ukila inakuwa kama na kaladha ya sukari fulani hivi, yani kama kana utamu wa sukari fulani hivi, na ndio maana inaitwa sweet and sour, yani ina utamu lakini pia ina ka usawa sawa kwa mbali. Hii kuku inaandaliwaje? Leo ndo nimepata kuwafundisha. Mtazamaji wangu, kama kipindi cha leo kidogo kimekupita, unaweza kuangalia marudio ifikapo Jumapili saa 10:30. Na sasa hivi tutaenda kumpunguza. Mtazamaji, kama unaona wings wetu ameshakuwa tayari. Uzuri wa wings haichukuagi muda, alafu pia haitakiwi kukua too dry. Ikikuwa too dry inakuumiza meno, kwa hiyo usifanye ikuwe too dry, yani usikaange sana kupitiliza. Kama haupendelei sweet and sour, hii wings unaweza kula sasa hivi hivi hivi, yani itakuwa tayari.
Mtazamaji wangu, kama mnavyoona rangi yake inavutia sana, yani imekuwa brown. Usiache ikajikaanga sana, itakuwa ngumu. Sasa hivi tunaenda kwenye kumalizia. Na sasa hivi tunaenda kwenye kumalizia ile ya mwisho, alafu sasa tunaanza kutengeneza sosi yake ya sweet and sour yenyewe. Alafu sasa ndo tutaidip kwenye wings wetu. Mtazamaji, kama una pishi lolote wewe ungependa kujifundisha kupitia kipindi chetu pendwa cha Twende Jikoni, usisite kunitext kupitia Instagram yangu alu_aziz, uniambie ni kipindi gani ni chakula gani wewe ungependa kujifundisha. Sasa hivi sasa tunaacha wings wetu second round ijiive vizuri, alafu tuanze kutengeneza sweet and sour sauce. Na sasa hivi hii round ya pili pia iko tayari, na kama mnavyoona rangi ni brown. Again, msipike sana ikakuwa kavu sana, manake hii wings hainaga nyama. Kwa hiyo ukipika, yani haina nyama nyingi. Kwa hiyo ukipika ikakuwa too dry haitapendeza, alafu pia hata meno itakuumiza. Kwa hiyo usi overcook. Ipike tu kidogo, ikishakuwa brown itoe. Na sasa hivi tumeshamaliza kufry, na najua mnajiuliza tunatengenezaje hiyo sweet and sour. Lakini kwa faida ya mtazamaji ambaye ndo kwanza amewasha TV yake, pengine ndo anaanza kuangalia. Dish ya leo ni fries pamoja na sticky wings au sweet and sour wings. Hii wings tumekula sana mahotelini na tunajua ni wings ambayo inakuwa na ladha ya chumvi, lakini pia ina ladha ya sukari. Na leo binafsi nimeamua niwafundishe jinsi unaweza kuandaa hii sticky wings kwa njia rahisi sana. Nimeanza kwa kusuza kuku wangu pamoja na kumkausha, nikaweka chumvi, nikaweka soya sauce, nikaweka na chicken masala pamoja na garlic na pilipili manga. Garlic au kitunguu saumu ni muhimu sana kwenye huku kuku, manake kama mnavyoona huku kwa hatuja marinate wala hatujamwekea viungo vingi sana. Kwa hiyo ukiweka garlic ya kutosha yenyewe inaleta utamu. Ili kupata rangi yake nzuri tukaweka na tomato paste kijiko kimoja na vinegar, alafu tukaacha iji marinate kwa dakika 20 tukaanza kuchoma. Na sasa hivi kama mnavyoona tumechoma ikakuwa brown. Na nasisitiza tena usikaange ukakaanga mpaka ikakuwa too dry, yani ikakuwa ngumu, maanake hii wings haina nyama nyingi, na ukipika ukiovercook sana nyama yote itakauka, kwa hiyo ukila hauta enjoy. Kwa hiyo pika kwa takriban dakika 5 dakika 10 basi inatosha. Na sasa hivi sasa tunaenda kutengeneza hiyo sweet and sour sauce yenyewe ambayo tumekuwa tukiongelea. Na tutatumia tu vitu vya kawaida, na sasa hivi ndo naenda kuandaa. Na sasa hivi sasa tunaenda kutengeneza sweet and sour, lakini kabla tujatengeneza hiyo sauce, tumekausha wings zetu na zimekuwa brown kama hivi mnavyoona, na hatujazikausha sana. Kwa hiyo mnavyoona kama sasa hivi zimekuwa brown, lakini ukizishika hivi bado they are very soft. Kwa hiyo sasa hivi tunaenda kutengeneza sauce yetu ambayo tutaweka maji sio mengi sana, alafu tutaweka sukari. Mimi nimeweka vijiko vitatu. Utaweka chumvi kidogo, usiweke nyingi, kidogo tu kwa ajili ya ladha. Utaweka soya sauce vijiko viwili. Utaweka chicken masala yetu kidogo pia, labda nusu kijiko, pilipili manga kidogo na tomato paste.
Na sasa hivi nitakoroga, alafu nitaiacha ijipike mpaka iwe nzito. Na hapa tumeweka chumvi, lakini kabla haujaweka kuku wako itabidi uonje tena kuku, uonje hii sosi yako kidogo, uonje chumvi. Angalia ikikuwa imepungua sana haitaleta ladha nzuri, lakini pia ikizidi sana haitapendeza. In case ukipika ikazidi chumvi, utaongeza kipimo cha sukari labda kijiko kimoja. Kwa hiyo hapa mimi nitaacha ijipike mpaka iwe nzito. Na sasa hivi mtazamaji wangu, tupate break fupi alafu tutarudi.